Lini tena wadau wenzangu mnaozidi kunifuatilia katika mlolongo huu wa kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza kuflash simu yako ukaitolea loki yoyote ile ambayo ipo katika simu yako. Nimekuja leo kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kuitolea simu yako loki Itel 2160 kama unaweza kuzifahamu. Simu yangu mimi hii hapa. Simu yangu ina loki. Simu yangu hii hapa ina loki. Simu yangu hii imeweza ina loki. Kwa hiyo nataka kuitoa loki yake. Kwa kuna faili moja inaitwa Miracle Thunder. Kama jinsi nilivyotangulia kueleza, faili moja la Miracle Thunder. Faili nalo ni ila hapa Miracle Thunder. Kwa hiyo inakupatia option mbalimbali kuweza kuflash simu yako. Kwa hiyo nitaingia, ukifungua tu faili lako hapa inakupatia unaenda kwa MTK, inakuwa imekupatia option hapa. Kuna option ipo ya format hii hapa format, au ukisema read information unaweza kaenda kwa read information, ila haitakuonyeshia password zake ambazo zilizopo ni zipi. Ngoja tujaribu kuanza kusema kwa read information, lakini si lengo letu. Tunataka kuenda kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuiformat simu hii. Kwa hiyo utakuja hapa pameandikwa format. Baada ya kuja format, kuna sehemu pameandikwa hapa save mode. Kwa hiyo ukipiga save mode itakupatia option mbili. Utakiliki advanced FRP au ukapiga tu save mode, ukapiga auto pamoja na advanced FRP. Hizo mbili tu zinatosha. Alafu unakuja sehemu hapa unaenda kwa allow. Ukiruhusu kwamba nataka nitoe password yangu simu hii, hapo unakuja unapiga n no, au maana kutokana na maelekezo yanavyokuambia backup flash before formatting, anasema no, hapana, nataka n, pameandikwa n continue, piga hapa n continue. Kwa simu yangu kama jinsi nilivyokwisha kuambia, hii hapa ina password, hii hapa ina password. Kwa kama simu yangu hapa ina password, nitaizima kama jinsi mnavyoona nimeizima simu yangu hii hapa, nimeizima tayari. Kwa hiyo nita connect USB yangu hii hapa katika PC. USB yangu hii hapa nitachomeka katika PC yangu, nitaichomeka. Baada ya kuichomeka sasa, tayari nimekwisha kuichomeka na simu yangu nimekwisha kuizima. Nitaruhusu kama jinsi tayari nimekwisha kuruhusu simu yangu. Nitakliki button moja, button ya hapa juu hii hapa, button ya hapa juu. Baada ya kukliki button ya hapa juu, nitachomeka kwenye simu yangu